Tarehe 30 tumezindua programu ya miaka 4 ya kuhamasisha masuala ya kijinsia katika shirika letu la TANESCO, na mradi huu utakuwa unafadhiliwa na serikali ya Tanzania kupitia kwenye fedha ya mkopo ambayo tumeipata kutoka kwa World Bank na washirika wengine ya kutengeneza njia ya kusafirisha umeme mkubwa inayounganisha Tanzania na Zambia. Sasa katika mradi huo wa zaidi ya milioni 600 dola, tuna kipande au kifungu ambacho kimetengwa pesa kwa ajili ya kuhamasisha na kusimamia mambo ya jinsia. Sasa kwenye mradi huu kwa ufupi, mambo ambayo yatafanyika, kikubwa zaidi ni kutengeneza sera ya usimamizi wa masuala ya kijinsia katika shirika letu la TANESCO.
Hii program ambayo ni program ambayo itakuwa inaainisha ile mpango mkakati wetu ambao tumeshajipangia, utakuwa unaangalia kuboresha structure zetu na taratibu zetu ili ku mainstream gender, ili kuhakikisha kwamba masuala ya kijinsia yapo katika nyanja zetu zote za shirika letu. Tutaweka utaratibu wa kuweza kuwapata wanawake graduates katika ngazi zote, sio degree tu, kutoka pia kwenye vyuo vya VETA.
Sisi kama TANESCO, swala la usawa wa kijinsia kwa maana ya gender equality ni swala ambalo liko juu kabisa katika ajenda za shirika letu. Mwaka jana wakati tunaandaa strategy yetu ya miaka 3 kama strategia ya mpito, wakati tunaandaa strategy ya muda mrefu, tuliainisha vipaumbele 7. Na katika kipaumbele cha kwanza kilikuwa ni kipaumbele cha watu. Na katika kile kipaumbele cha watu tuliweka masuala ya gender equality, na hususan tuliweka mikakati ya kuhakikisha tunaongeza viongozi wanawake katika shirika letu.
TANESCO, tunayaangaza maisha yako.